Asante. Leo tunakutana tena hapa kuzungumza jambo kubwa sana linalohusu nchi yetu ya Tanganyika. Ndugu zetu wamepandisha, ndugu zetu wasiopenda kuona Watanzania au Watanganyika wakiishi maisha mazuri, wakikabiliana na gharama za maisha, wamepandisha tena bei ya mafuta usiku wa kuamkia leo. Bei hiyo wamepandisha, EWURA wamepandisha bei usiku wa manane, usiku wa kuamkia leo. Sasa kabla sijafika mbali, nitawasomea baadhi ya bei jinsi ambavyo zimepanda. Kwa sasa Dar es Salaam lita moja ya petroli itauzwa shilingi 4115. Mkoa wa Katavi bei ya petroli ni 4303. Mkoa wa Kigoma bei ya petroli ni 4312. Mkoa wa Geita bei ya petroli ni 4315. Sasa ndugu zangu, ukisomewa hizi namba unaweza kuona ni kitu cha kawaida sana mafuta kupanda kufika hapo. Sasa nitaeleza kwa kina ni kwa nini bei ya mafuta ilivyopanda inakwenda kuathiri moja kwa moja maisha ya mwananchi wa Tanganyika. Kwanza, bei ya petroli na dizeli ndio kila kitu kwenye nchi yoyote inayoendelea, kwa sababu kila kitu ambacho mwanadamu anatumia kinategemea usafiri. Sehemu yoyote ambako ukienda sokoni kununua chumvi, kununua mbolea, kununua sukari, kununua unga, kununua mafuta ya taa ambayo naye pia amepanda bei. Sasa hivi mafuta ya taa ni shilingi 4677. Haya mafuta ya taa ndio wananchi wengi wa vijijini ambao hawana umeme wanatumia mafuta ya taa, na hata wenye umeme wengine wanatumia mafuta ya taa kwa matumizi maalum. Sasa hivi mafuta ya taa ni 4667. Hii ni serikali ya Tanganyika ambayo haina ridhaa ya wananchi. Sasa mafuta yakipanda, nauli zitapanda, bidhaa zitapanda, kwa sababu mkulima atalima mazao yake shamba, wafanyabiashara wataenda kuchukua mafuta shamba, kwenda kuchukua mazao shamba. Wafanyabiashara wakienda kuchukua mazao shamba watatumia magari. Kwa hiyo mkulima amelima mazao yake, mfanyabiashara akienda kuchukua mazao shamba yapeleke Dar es Salaam, Kigoma, Arusha, Iringa, Dodoma na maeneo mengine. Huyu mtu mwenye gari atapandisha bei ya kusafirisha hayo mazao kuyapeleka sehemu husika ili wananchi waende wakatumie. Kwa hiyo bei ya vyakula itapanda, bei ya mchele itapanda, bei ya unga itapanda, bei ya maharagwe itapanda na kila kitu kitapanda. Mkulima, mfugaji anayefuga ng'ombe kwa ajili ya biashara, wafanyabiashara watasafiri kwenda kuzifuata ng'ombe mikoa mbalimbali, watazisafirisha kuzipeleka mijini. Kwa hiyo bei ya ng'ombe itapanda, bei ya nyama ya ng'ombe itapanda. Kwa sababu gani? Mtu mwenye gari amepandisha bei ya usafirishaji. Kwa hiyo maisha yanazidi kuwa magumu, nauli zinapanda. Wakazi wengi wa Tanzania wanategemea watoke wafanye kazi ili wale, kibarua wa viwandani, bodaboda. Sasa hivi bodaboda lita moja ni shilingi Dar es Salaam 4115. Ili aweke lita mbili ni 8000. Akiweka lita tatu ni zaidi ya 12,000. Lita tatu zaidi ya 12,000. Kwa hiyo bei ya bodaboda itapanda, bei ya bajaji itapanda, bei ya daladala itapanda, bei ya basi itapanda. Na anayeathirika ni nani? Wanaoathirika ni wananchi wa kawaida, walipa kodi. Yani wale walipa kodi ndio wanaathirika na hizi bei mpya za mafuta. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiona mafuta yanapanda, wamepandisha juzi tu, wakati nchi zingine zimefanya jitihada za kupunguza mafuta. Kwa mfano, msikilize Ruto. Ruto anazungumzia yeye amepunguza bei ya mafuta Kenya hapa majirani zetu. Msikilize Ruto.
Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba Ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Na
Hii hapa ni Zambia. Zambia wamepunguza bei ya mafuta, wamefuta kodi zote zilizopo kwenye lita za mafuta. Zambia wamefuta kodi, wanajali wananchi wao. Bei ya mafuta Australia kwa lita ni $1, na dola ya Australia ni tofauti na dola ya USA. Dola ya Australia, dola moja ya Australia ni sawasawa na 1840 ya Tanzania. Kwa hiyo Australia lita moja ya petroli ni shilingi 1840. Tanzania Dar es Salaam ni shilingi 4115. Kigoma ni zaidi ya 4000 na mikoa mingine yote zaidi ya 4000. Sasa nchi ambazo zinajali watu wao zimepunguza tozo kwenye lita moja ya mafuta. Tanzania, Tanganyika, lita moja ya mafuta ina kodi zaidi ya 18. Lita moja ya mafuta ina kodi zaidi ya 18. Kwa hiyo kwa Tanganyika peke yake tukisema tupunguze kodi kwenye lita moja ya mafuta, kodi 8 peke yake, bei ya petroli itapanda, itashuka, bei ya dizeli itashuka, bei ya mafuta ya taa itashuka tukipunguza kodi. Lakini hawana pesa, wameua watu, hawasaidiki, wamepeleka mzigo moja kwa moja kwa wananchi. Cha kusikitisha, Tanganyika na Zanzibar tumeungana, ni nchi moja. Leo bei ya mafuta Tanganyika ni zaidi ya 4000, bei ya mafuta Zanzibar ni shilingi 3500. Hapa Zanzibar lita moja ya mafuta ni shilingi 3500. Sasa jiulize, kuna umbali gani wa kutoka Tanganyika kwenda Zanzibar? Kwa nini Tanganyika peke yake ndio vitu vinapanda? Tujiulize mimi na wewe, ni kwa nini Tanganyika peke yake bei ya mafuta inapanda? Hapa ni zaidi ya 4000, Zanzibar ni shilingi 3500. Kwa sababu gani? Ni kwa nini mafuta Tanganyika ni 4115 Dar es Salaam, mikoa mingine ni 4000 na zaidi, lakini Zanzibari bei ya mafuta ni shilingi 3500. Zanzibari ni Wazanzibari, ni nchi yao, wana rais Mzanzibari. Wazanzibari wakamtoa rais ambaye hakuchaguliwa na wananchi kutoka Kizimkazi, amekuja Tanganyika, anapandisha bei za mafuta Tanganyika peke yake. Wazanzibari wanakula maisha. Hii inatokea kwa sababu gani? Mali Watanganyika ndio tumelalamika, bandari imeuzwa, Zanzibari bandari zao zipo. Kwa sababu gani? Tumekopeshwa rais kutoka Zanzibar, hana uchungu na sisi Watanganyika. Kama ana uchungu na sisi Watanganyika, ni kwa nini Zanzibari mafuta ni shilingi 3500 lakini Tanganyika mafuta ni zaidi ya 4000? Kwa sababu gani? Mbona Wazanzibari mafuta yapandi? Sisi ni Watanganyika wamoja. Sisi ni Watanzania, tumeungana Tanganyika na Zanzibar kitu kimoja. Ni kwa nini Tanganyika mafuta 4000, kwa nini Zanzibar ni shilingi 3500? Mimi na wewe tujiulize. Kwa sababu gani? Huyu sio ndugu yetu, hana uchungu na Watanganyika, haisi maumivu yetu sisi. Ndio maana ametuua, anatuteka, hana uchungu na sisi. Hii haikubaliki. Hii ni nchi moja, haiwezekani Watanganyika tukaendelea kunyonywa na Wazanzibari. Sisi ni nchi moja. Zanzibar rais ni Mzanzibari, Tanganyika rais ni Mzanzibari, lakini Zanzibar mafuta 3500, Tanganyika ni 4000. Fikiria, chukua hatua Mtanganyika. Hawana habari na wananchi. Ndugu zangu, tusipochukua hatua kwenye swala la mafuta kwa sasa tumeisha. Mafuta ndio kila kitu. Hata kama wewe utumii, utakutana nayo kwenye usafiri, utakutana nayo dukani kwenye bidhaa, kila kitu kitapanda bei, kwa sababu kila kitu kinategemea mfumo wa mafuta nchini. Hata kama ni vita, ni kwa nini Tanganyika peke yake? Kwa nini Kenya wameshusha bei? Kwa nini Zambia wameshusha bei? Yaani sisi Tanganyika tuna uspecial gani? Sasa wakati haya maumivu mwananchi wa kawaida anayapata, wabunge pale Dodoma wako zaidi ya 360, mbunge mmoja analipwa milioni 18.
Kama kweli wanajali, hawa ni wabunge haramu, hamjawachagua, wanalipwa mshahara kwa mwezi milioni 18 na wanawekewa mafuta ya bure kwenye magari yao. Sasa kama kweli wanawajali wananchi, wale vibaka pale Dodoma, kama kweli wanawajali wananchi, ni kwa nini wasipunguze mishahara yao? Hizi gharama zifidie maisha ya wananchi? Kama wanawajali nyie wananchi, kama wanawajali nyie wananchi, ni kwa nini huyu rais haramu Samia, ni kwa nini asipunguze mshahara wake? Kama wanawajali nyie wananchi, ni kwa nini kodi, yani kwa nini gharama zote za maisha zikipanda wanapelekewa wananchi? Tozo wananchi, gharama ya mafuta ikipanda wananchi, nauli zikipanda maumivu kwa wananchi. Wao wako hawajui gharama yoyote, kwa sababu wakitoka ofisini wanapanda ma V8 ambayo yamenunuliwa kwa kodi za wananchi, wanaenda nyumbani kwao. Kama kuna joto hawajui kuna joto, muda wote wamewasha ma AC kwenye V8 zao. Maumivu yote mnabeba nyie wananchi. Lazima tuchukue hatua. Tusipochukua hatua kwenye bei ya petroli na dizeli tumeisha. Hata Marekani, tazama huyu kijana anaelezea yuko Marekani,
Ndio hii hapa. Ise kumekucha bana. Sheli. Bana Sheli kama mnavyoona cash 4.19. Ukitumia cash utalipa dola 4.19. Ukitumia credit labda kadi au nini, hiyo ni regular, utalipa dola 4.33. Alafu kuna V-Power hapa hapo dola 5 ukitumia cash 0.03, ukitumia kadi ni dola 5.17. Sijui ni kadi, sijui hiyo credit bana, mimi unajua credit nahisi ni kama wanajua wao bana. Ila ndio hiyo bei, ndio hii hapo. Diesel utalipa dola 5.99, alafu ukitumia hiyo credit utalipa dola 6.13. Hizo ndo bei za mafuta hapa Marekani. Ni dola 4, dola 5, dola 5. Hakuna sehemu ambapo sijui dola ngapi hizo zimetajwa, dola 800, sijui dola 100 ngapi, dola 8,000 babu. Watu tungetembea, tungerudi Bongo sasa. Oya, hao wanaotoa taarifa na warekebishaji wawe makini bana, unajua Wahakikishe kwamba taarifa inayotoka inakuwa ni ile yenyewe, yani unajua zile. Namna hiyo.
bei ya mafuta Marekani hawauzi kwa lita, wanauza kwa lita 5. Lita 5 ni dola 4 mpaka dola 5. Dola moja kwa bei ya Tanzania ni 2600 kwa sasa. Yaani bei ya mafuta ya Marekani ukipiga kwa bei ya mafuta ya Tanganyika, yani sisi bei yetu ya mafuta iko juu zaidi ya Marekani, juu zaidi ya Australia, juu zaidi ya Kenya, juu zaidi ya Zambia. Sisi tuna uspesho gani wakati sisi ndio maskini wa mwisho? Yaani Tanzania kuna uspesho gani wa kupandisha mafuta kiasi hicho? Kwa sababu gani hamkuchukua hatua? Kenya juzi mafuta yalipanda, wananchi waliingia barabarani kwenda kupinga bei ya mafuta. Ruto alipunguza bei ya mafuta. Ni kwa nini sisi wataendelea kutukata vichwa, wataendelea kututeka ili kutupa woga, tukae kimya, wafanye wanachotaka? Bei ya mafuta imepanda, tunaelekea kuwa na ugumu wa maisha ambao wewe mwananchi wa kawaida hautakuwa na wa kumuelezea. Kwa sababu gani? Una mtoto anasoma shule, kila siku asubuhi atakugongea, wamesema elimu bure, kila siku atakugongea mlango umpatie pesa ya shule, utaitoa wapi? Watoto wanatakiwa wale, watoto wanatakiwa nauli ya shule. Ewe baba bodaboda, lita moja mafuta yamefika shilingi 4000, unamudu hiyo bei? Bodaboda kwa siku anaendesha pikipiki yake zaidi ya kilomita 50 mpaka 70, mizunguko yake kwa siku, wakati mwingine mpaka 80, mizunguko yake kwa siku peke yake. Mwingine wa kijijini wanatembea urefu mbali mrefu sana. Unaweza kumudu hiyo bei ya mafuta? Mwananchi, unaweza kumudu hiyo bei ya nauli kwa sasa, kwa hali ya maisha ya sasa ulionayo? Wewe na familia yako mtaishi maisha mazuri, mtakula chakula mnachokitaka. Kwa ndugu zangu, lazima tuchukue hatua, kwa sababu serikali haitujali sisi wananchi, wanajijali wao tu. Ni kwa sababu gani? Serikali haina ridhaa ya wananchi. Serikali haramu, haijachaguliwa kwa kula, haiwezi kutusikiliza, hawezi kufuata matakwa yako, kwa sababu sisi matakwa yetu hayawezi akafuata, kwa sababu sisi hatujawachagua. Kwa hiyo watatuburuza wanavyotaka. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wakati wa kuchukua hatua. Hali itazidi kuwa mbaya kweli kweli.
Chama chetu kilizungumza, wamepuuza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa John Heche alizungumza haya, wamepuuza. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara Mheshimiwa Amani Golugwa alizungumza haya, wamepuuza. Taasisi mbalimbali zimetoa ushauri, wamepuuza. Kwa sababu gani? Haukuwapigia kura, hatukuwachagua, hawaongozi kwa sababu ya kura zetu, wanafanya wanachokitaka kwa sababu hatuna cha kuwafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tusimame tukemee hili, kwa sababu kama wamepandisha juzi, hata miezi miwili haijapita wamepandisha tena, watakuja kupandisha tena. Kwa hiyo mimi na wewe tuchukue hatua kukomesha hiki ambacho kinaendelea Tanganyika. Thank you.